Na kipengele A, mwongozo umeelekeza kwamba mbunge anatakiwa kutii na kutimiza maagizo anayopewa na chama kupitia vikao halali, na kama hakubaliani na maagizo hayo aeleze hivyo kupitia taratibu na ngazi zilizowekwa na katiba ya chama. Na kwa mwongozo huu huu vile vile kipengele B kinasema itakuwa ni mwiko kwa mbunge kukashifu chama au kiongozi wa chama ndani au nje ya bunge. Sasa katika kutathmini utekelezaji wa maagizo ya chama, kamati kuu ya chama imefikia maazimio yafuatayo kufuatia baadhi ya wabunge kukaidi makubaliano kati ya chama na wabunge pamoja na maagizo ambayo yametolewa na chama. Azimio la kwanza ambalo kamati kuu imelifikia, kamati kuu imeazimia kuwa Mheshimiwa Anthony Callist Komu na Mheshimiwa Joseph Selasini, pamoja na kuwa wamepoteza sifa ya wanachama wa Chadema, jambo ambalo nitalielezea, pamoja na kuwa wenyewe wamejipotezea sifa ya wanachama wa Chadema, wameendelea kutoa kauli za kejeli, kashfa na kukiuka maagizo ya chama, na kwa sababu hizo chama kimeazimia kuwafukuza wanachama wa chama, na kamati kuu ya chama imeelekeza katibu mkuu wa chama kumwandikia spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya uamuzi huu. Nimesema kwamba pamoja na kuwa wamepoteza sifa ya wanachama wa chama, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya chama, sifa za wanachama wa Chadema kwenye kifungu cha 5.1 cha katiba, kifungu cha 5.15 kinasema mwanachama wa Chadema awe anakubaliana na itikadi na falsafa ya chama. Sasa waheshimiwa Anthony Komu na Joseph Selasini kwa nyakati tofauti tofauti walishajitokeza mbele ya vyombo vya habari na wakatangaza bayana kwamba hawakubaliani na falsafa na itikadi ya Chadema na wanakubaliana na itikadi ya chama kingine, lakini kwa sababu baada ya hapo wameendelea na kufanya matukio mengine ya kutoa lugha za kejeli, kashfa na mambo mengine kuhusiana na chama na viongozi wake, kamati kuu ya chama katika kikao cha kilichofanyika kidijitali kimefikia uamuzi wa kuwafuta wanachama wa Chadema. Azimio la pili ambalo kamati kuu imelifikia ni kuhusu Mheshimiwa David Silinde na Mheshimiwa Wilfred Lwakatare ambao sio tu wamekiuka maagizo ya chama bali pia wamekuwa wakijitokeza kwenye vyombo vya habari na njia nyingine za mawasiliano kutoa maneno ya kashfa, maneno ya kejeli dhidi ya maagizo ya chama na dhidi ya viongozi wa chama. Kwa kuzingatia mambo hayo, kamati kuu ya chama imefikia uamuzi wa kuwafuta wanachama kwa kuwa pamoja na kukiuka maagizo ya chama wameendelea moja kwa moja kujitokeza vyombo vya habari na kutoa kejeli kwa chama, kashfa kwa chama na viongozi wake, kinyume na katiba, kanuni, maadili na miongozo ya chama kama ambavyo nimewasomea.